Habari ya muda huu mabibi na mabwana. Ifuatayo ni taarifa fupi ya shughuli za UWAWA na Waje shule ya msingi Mazimbu A. Utangulizi. Shule ya msingi Mazimbu A ni miongoni mwa shule 64 za serikali katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Shule hii ilianzishwa tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 1992. Baada ya ongezeko la wanafunzi mwaka 2004, iligawanywa na kupata shule za msingi Mazimbu A na Mazimbu B. Shule hii ni jumuishi na ina wanafunzi wa elimu maalum, yaani ulemavu wa akili. Darasa la awali, darasa la kwanza hadi darasa la saba, ikiwa na jumla ya wanafunzi 1627. Kati yao wavulana ni 817 na wasichana ni 760. Shule hii ina jumla ya walimu 43. Wanaume ni 5 na wanawake ni 38. Shule ina jumla ya vyumba vya madarasa 10, lakini mahitaji ni 33 na upungufu ni 23. Mafanikio ya shughuli za Tusome Pamoja. Shule imekuwa ikishirikiana na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali. Miongoni mwa taasisi hizo ni RTI katika mradi wake wa Tusome Pamoja. Tusome Pamoja kwa ushirikiano wa serikali pamoja na jamii imefanikiwa kufanya mambo yafuatayo katika shule hii. La kwanza, kukuza stadi za KKK kwa darasa la awali, la kwanza na la pili. 2, kutoa mafunzo kwa walimu na kuwajengea uwezo wa mbinu za ufundishaji na ujifunzaji. 3, kuwaelimisha walimu na wanajamii umuhimu wa ushirikiano wa wazazi na walimu UWAWA na waelimishaji wa jamii kuhusu masuala ya elimu Waje. 4, kuanzishwa mifumo ya utunzaji wa taarifa mbalimbali za shule. 5, kutoa zana, vitabu na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kujifunzia na kujifundishia. Shughuli zilizotekelezwa na UWAWA shuleni. UWAWA ni ushirikiano wa wazazi na walimu katika masuala yanayohusu elimu. Imeweza kutekeleza shughuli zifuatazo. 1, kudhibiti utoro wa wanafunzi kwa kutembelea shule na kushirikiana na walimu kwa kuwaita wazazi na wanafunzi watoro kuongea nao. Hii ilitusaidia kupunguza tatizo la utoro hapa shuleni. 2, kuhamasisha walimu kufundisha na kufuata taratibu zote za ufundishaji na usahihishaji wa kazi za wanafunzi. 3, kupunguza changamoto ya vyumba vya madarasa kwa kuhamasisha wazazi na wadau mbalimbali ambao wamefanikisha ujenzi wa maboma ya vyumba 4, chumba kimoja cha kompyuta na darasa moja vimekamilika na fedha zilizotokana na serikali, na vyumba viwili vimefikia katika ya hatua ya kufunga linta. 4, kusaidia kupandisha kiwango cha ufaulu kwa madarasa ya mitihani, yaani darasa la 4 na la 7, kwa kufaulisha kwa 100% kuanzia mwaka 2016 mpaka 2019 na hata kupelekea wanafunzi katika shule za vipaji. Inatokana na ufuatiliaji wa karibu wazazi na wanafunzi. Hitimisho. Tunaishukuru serikali kupitia mpango wa elimu bila malipo, kwani umewezesha kuongeza uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza, pia kutupatia fedha ambazo zimeondoa kero ya michango mashuleni.